Mmeshafungua marketing plan kwenye kitabu cha njano? Jamani, mmefungua kitabu cha njano? Mnashindwa kufungua microphone?
Tayari, tayari.
Ah, tayari. Ah, na wengine Agrey umefungua? Nataka ni confirm. Eh.
Tayari.
Ah, Tamisemi wewe ni nani?
Tayari, tayari.
Ah, Tamisemi jina lako ni nani? Tamisemi uliyesema tayari sasa hivi hapo.
Mi, mimi Ali.
Eh,
Mi
Ali.
mi Ali.
Ah, ngoja niandike jina lako Ali, maana yake
Sema nimeshindwa kui edit hapa kuiandika, nimeshindwa namna ya kui.
usijali, tayari nimekusaidia. Asante.
Ah.
Haya, asante Ali. Haya, kama mmeshafungua kuna hiyo page hapo ya kwanza ambayo inasema BF Suma Sales Direct Sales Business. Sasa moja ya kitu ambacho unatakiwa uelewe kwamba network marketing kwa jina lingine inaitwa direct sales business. Direct sales business. Sasa hapa ndipo tunapopata mwongozo wa kuweza kuelewa hii biashara ya mtandao. Na BF Suma hapa amejaribu kueleze kuelaborate haya maneno. Kwa kitabu hicho ulipewa ili ukisome ili uweze kupata uelewa mpana. Lakini siwezi kuruhusu usome kama sintakuelekeza kipi na kipi unatakiwa uweze kukielewa for now and for future use. Kwa hiyo BF Suma Direct Sales Business nasema the key to success for any business depend on the well-being, well-developed foundation, business foundation and managing structure. BF Suma is one of understanding example that demonstrates this logic. We offer premium quality product and intelligent marketing plan to cope with global managerial style. Kwa hiyo kampuni ya BF Suma inajifafanua kwamba ni moja kati ya kampuni ambayo ni bora kwa sababu ya msingi wa biashara yake na muundo wa kibiashara jinsi ulivyokaa. Kwa sababu BF Suma ndo wana offer hii, wanatoa hii logic kwa namna wanavyotengeneza bidhaa zenye quality ya hali ya juu na marketing plan ambayo iko intelligent ili iweze ku cope with the global, yani katika ulimwengu mzima style ya network marketing hii inakuwa ni bora sana, na ndio maana moja ya marketing plan ya BF Suma na marketing plan za BF Suma na za makampuni mengine yanayofanya direct selling business, kampuni ya BF Suma ina the best marketing plan kwa sababu cha kwanza marketing plan yake ni doable, inafanyika, lakini si kufanyika tu. Marketing plan ya kampuni ya BF Suma ina uhalisia katika ufanyaji wa mambo yanayofanyika moja kwa moja kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kufanyika. Kwa hiyo in fact what distinguish BF Suma from other direct sales business is that we care for the well-being of our distributors. We strongly believe that the success of the company heavily depend on the faith to the business and the good fortune in life of our distributors. Kwa kampuni ya BF Suma inaamini ili iendelee kukaa vizuri kwenye biashara inatakiwa idemonstrate hii logic, inatakiwa idemonstrate hii logic. Na hii logic inakuwa demonstrated vipi? Inakuwa demonstrated kwa sababu inajali maendeleo ya distributors. Kuna makampuni mengine distributor ukianza kupata hela nyingi wanaanza kutengenezea mgogoro ili ufeli wao waendelee kutengeneza hela kwa sababu wewe unafeli. Lakini BF Suma naamini kwamba distributor watakapotengeneza pesa, watakapokuwa na furaha, watakapokuwa na imani na biashara, ni rahisi sana kwao kuweza kufurahia biashara na kutengeneza pesa nyingi sana ambazo zinaweza zikawafanya biashara yao iweze kuwa na mashiko kwa siku zijazo. Ah, kwa hiyo BF Suma ameonyesha hii vision yake vizuri kwa utengenezaji wa bidhaa za BF Suma. Bidhaa za BF Suma hazishindani na bidhaa ambazo ni za supplement, bali inashindana na bidhaa ambazo zipo kwenye market, ambazo zipo kwenye pharmacy. Yaani sisi tuna bidhaa ambayo inaitwa Novodipel. Ukimpatia mtu anapona bawasiri, kitu ambacho kwenye industry ya medical ambako huko mahospitalini wenyewe ni kufanyia operation. Hicho ndicho ambacho wanakijua wao, Lakini hawana bidhaa ya moja kwa moja. Na ndio maana hata kama ukiongea nao, ukiwaambia BF Suma tuna bidhaa nzuri, huwa hawaamini, kwa sababu wao wanafikiri kuwa na biashara, kuwa na bidhaa ni kitu ambacho hakiwezekani. Wao ni kufanyia operation, ni kwenda kukata tu, ndicho wanachokifikiria. Kwa hiyo hapa nakwambia hivi, by becoming our distributor you have already taken the huge step toward successful career and a more satisfying life. Kwa wewe kuwa distributor wa BF Suma, wote nyinyi ambao mmejiunga kwenye hii biashara, wote nyinyi ambao mmeamini kwenye hii biashara, tayari mmeshapata career ambayo itakupatia maisha yanayoridhisha, satisfying life. Hii marketing plan ipo kukuonyesha direction ambayo itakupeleka kwenye siri ya mafanikio katika kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo kampuni ya BF Suma hatufanyi tu, hapa ndipo penye siri kwamba ukitaka utengeneze pesa unafanyaje ili uweze kutengeneza pesa. Siri zote zimekaa hapa na hizo ndizo ambazo naenda kukufundisha. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Jamani, mnaona screen lakini sija nikawa naonyesha screen hapa, kumbe nyinyi wenzangu hamuoni screen huko. Kwa hiyo hapa ninakwenda kufundisha vitu kwa spidi sana, kwa haraka. Nataka uwe na uelewa sahihi ili uweze kuelewa kinagaubaga, na utakapoelewa itakusaidia kuweza kujua ni nini ambacho kinafanyika na namna gani unaweza ukaelewa vizuri namna ambavyo vitu vinafanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kunisikiliza kwa makini. Sasa hapa kuna definition. Usitumie peni hiyo, unachora hapa. Just relax, msinicholee screen. Ehe. Kwa hiyo hapa nakwenda kuonyesha marketing plan ya BF Suma namna inavyofanya kazi. Ndio jambo ambalo nataka nikuonyeshe namna marketing plan ya BF Suma inavyofanya kazi na inawezaje kufanya kazi kwako wewe ili uweze kupata matokeo sahihi. Kwa hiyo hapa tutaenda kuangalia definitions. Hizi ni definition muhimu sana ambazo unatakiwa uzijue. Tunapozungumzia marketing plan, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvijue, uwe na terminologies hizi, kwa sababu kila area kuna tafsiri zake. Kwa mfano, ukienda leo kwa madaktari utakuta kuna kitu kinaitwa PV. Sasa PV wewe unaweza kusema ni nini? Kumbe PV ni njia ya uzazi ya mwanamke inapopimwa inaitwa PV. Sasa unaweza usipoelewa, unaweza ukachanganya mafaili kwa sababu mambo yanatofautiana kutokana na industry moja kwenda kwenye industry nyingine. Kwa hiyo natamani uweze kufahamu ili ukizijua hizi terminology zikusaidie kuweza kujua na kuweza kutofautisha vitu tofauti tofauti ambavyo vipo kwenye hii biashara yetu. Kwa hiyo hapa cha kwanza tutaangalia distributor. Nini maana ya distributor? Sasa distributor tunasema ni mtu ambaye amesign form ya official application na amekubaliwa na BF Suma kuweza kugrant distributorship kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe siku ulipolipa 150,000 yako ili uweze kuanza hii biashara ulikuwa distributor. Kwa hiyo BF Suma inakutambua wewe kama distributor. Na kwa hiyo wewe terminology inayokudescribe kwenye BF Suma unaitwa distributor. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambayo unatakiwa ulifahamu, unaitwa distributor. Lakini kuna kitu kinaitwa distributor organization. Distributor organization ni mpangilio maalum ambao mpangilio huu ndio unaoutumia wewe kuweza kupangilia biashara yako na kuweza kuipanga biashara yako, ujue unamweka mtu huyu wapi na kwa nini. Hii inaitwa distributor organization. Na distributor organization kwenye hii system ya BF Suma imeonyeshwa kwenye peji namba, kuna peji namba 150. Ukienda kufungua peji namba 150 utaona hapo distributor organization imeonyeshwa kwamba katika marketing plan ya BF Suma wewe mtu mmoja unaweza kuwaleta watu watano chini yako. Yaani maana yake tunaposema watu watano chini yako, maana yake huyu ni mtu wa kwanza, wewe unaweza ukamleta mtu wa pili, unaleta mtu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na kuwafanya kuwa downliners wako. Kwa hiyo unapojenga mguu wako, maana yake unawaleta hawa watu watatu wanakuwa downliners wako. Na hawa watu pia kila mmoja anatakiwa afanye vile vile kama ulivyofanya. Huyu naye analeta watano wa kwake, na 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 huyu naye analeta watano wa kwake. Kwa hii inaitwa distributor organization.
Kwa hiyo kwenye distributor organization usije ukaleta mtu wa sita ukasema nina watu wengi, nimeleta mtu wa sita, tayari utakuwa umeshaharibu hii channel na huu mfumo ambao uko hapa. Kwa hiyo BF Suma amekwambia lete direct watu watano. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulifahamu na unatakiwa ulielewe. Hii ndiyo distributor organization. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa hujaelewa niulize swali, kwa sababu mimi ndo naondoka hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe unajua kwamba hatuna muda wa kupoteza, ndo tayari nishamaliza kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kama umeelewa, weka alama hapo kwamba umenielewa, ili niweze kuendelea upande mwingine. Okay, sawa, naamini nimeeleweka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni distributor organization. Kwa hiyo distribution organization ni mpangilio ambao wewe unaleta watu.
Daktari samani.
Naam.
Kwa hiyo kama hapa tumeona kama ni watano, nimepata mtu wa sita, mara kwa mfano labda wako zaidi ya sita au saba nane, au wengine na wafanyeje?
Mm. Aha.
Narudisha kwa mtu mwingine, naweza nikaweka chini ya watu wengine, au inakuwaje?
Unaweza ukaweka chini ya mtu wako wa chini yako ambaye hiyo process inaitwa spillover. Unafanya kitu kinaitwa spillover. Maana yake unamchukua mtu unamweka chini yako. Kwa kumweka chini yako unakuwa umefanya kitu kinaitwa spillover. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Asante kwa hilo swali, ni swali ambalo liko nani, wewe unakuwa sponsor ila unaweka chini yako, unafanya kitu kinaitwa spillover. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili. Terminology ya tatu ni upline. Kwenye biashara yetu tunatumia neno upline. Upline ni nani? Upline ni mtu aliye juu yako kwenye biashara, mtu aliye juu yako kwenye biashara. Sasa leo nitawapa mchanganuo wa upline na downline, na leo nitawaonyesha timu zenu huko zimekaaje, ili tuweze kuelewana vizuri kwamba okay, kumbe tunaposema upline, upline ni nani? Sawa ndugu zanguni, tunaposema upline, upline ni nani? Kwa hiyo nataka niwaonyeshe hapa maana ya upline ni nani. Mnaona system yangu? Mnaona hapo kwenye kompyuta ambapo nimefungua? Halo?
Unaonekana?
Mi naona.
Ah, okay, sawa. Sasa kama mnaona okay. Kuna system nyingine ya kuweza kuingia kwenye application yetu ya BF Suma kama unatumia kompyuta. Kuna system ambayo tunaitumia inaitwa help.bfsuma.com. Sawa eh? Inaitwa help.bfsuma.com. Kwa hiyo unaingia unaandika help.bfsuma.com. Kwa hiyo hii itakupeleka uweze kuona system yako inafanyaje. Hii ni management system, inatumika kumanage biashara yako ili uweze kuona nini ambacho kinatokea kwenye biashara yako. Sasa leo nataka niwaonyeshe namna ambavyo biashara zipo ili kila mmoja aweze kuona. Kwa mfano, ninaingiza namba hapa, alafu leo tuweze kuona structure ya kila mtu hapa iko vipi.
Okay. Subiri ifunguke. Kwa hiyo hapa inasoma, natumia akaunti ya binti yangu anaitwa Karen, kwa hiyo ndio inayosoma hapa. Kwa hiyo nataka tuiangalie system. Sasa hapa ina load, ikifunguka itaonyesha. Kwa hiyo hata wewe kama una kompyuta utakuwa unatumia help.bfsuma.com. Kwa hiyo nataka niende nikaangalie kitu kinaitwa basic report. Kwenye basic report no, naenda kwenye team report. Kwenye team report naenda kwenye team performance report. Ninafungua. Lengo langu niweze kujua timu yenu imekaa katika mpangilio upi. Kwa hiyo itanionyesha timu yenu imekaa katika mpangilio upi, ambayo ni nyinyi wote ambao mpo kwenye hiyo timu na namna ambavyo mnajenga. Mpaka sasa mko wangapi, mnafanyaje kazi, iko vipi? Hapa kila kitu mtakiona na utaona nani ni upliner wako. Kwa hiyo leo nataka kila mtu ajue nani ni upliner na nani ni downliner. Kwa hiyo kila mmoja atajua kwamba okay, kumbe sasa hivi fulani ni downliner wangu, fulani ni upliner wangu. Kwa hiyo hii ndio system sasa. Mtu wa kwanza kabisa Gilbert yupo hapa? Gilbert, Gilbert. Okay. Gilbert leo hayupo darasani na yeye ndo upliner wa wote humu ndani. Jamani, Gilbert yupo? Nilisema watu waandike majina, so napata shida. Maana yake hili darasa likipita hawa kuja kurudi tena inakuwa ni changamoto, na mimi nina mambo mengi, ndio maana napenda commitment ya darasa ikae vizuri sana. Haya, sasa hapa na download ili nipate hii system yote niweze kuona vizuri. Haya, hii hapa.
Hapo mimi jina langu sijaliona hapo.
Jina lako?
Alex.
Alex. Alex, umejoin lini? Upo?
Eh, nimejoin, ya nimeiona ndio.
Alex upo? Eh, upo. Hamna ambaye hayupo. Mimi nafikiri ambaye hayupo ni yule ambaye nimemuunganisha leo. Sasa kuna vitu viko hapa ambavyo nataka uweke much consideration. Jambo la kwanza ni kwamba ukishachukua mkeka wako ambao upo kwenye biashara moja kwa moja, utaona hizi ni ID ambazo zipo, na hizi ID ambazo zipo zinahesabu jumla ya timu nzima wako watu 17. Kwa hiyo hii ni timu ambayo ya watu jumla 17 ambayo nimeijoinisha mwezi uliopita mpaka sasa ninaendelea kujoinisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana hapa. Kwa mfano, hizi hapa ni ID. Kwa kila mmoja hapa ana ile ID yake ambapo tulipokuwa tuna register ilikuwa inatokea. Kwa hiyo Gilbert ndiye mwenye timu yote hii unayoiona hapa. Nyinyi wote mliopo humu mko chini ya Gilbert. Kwa hiyo Gilbert ndiye upliner wenu. Kwa hiyo upliner ni mtu wa juu kwenye biashara. Kwa hiyo hapa upliner ni Gilbert. Ndio maana ukiangalia hapa mstari huu unaonyesha majina ya kila mtu. Kwa hiyo mtu wa kwanza alikuwa ni Gilbert, ambaye Gilbert upliner wake ni Karen Chenza. Karen Chenza ni mtoto wangu ambaye yuko chini ya jina la binti yangu. Alafu chini yake anakuja kufuata mtu mwingine ambaye ni Naelijwa Edison ambaye chini yake yuko chini ya Gilbert. Baada ya Naelijwa anafuata Eliudi Buganda ambaye Eliudi Buganda yuko chini ya Naelijwa. Alafu kuna Joyce ana Eliudi na kuna Agrey yuko chini ya Eliudi. Kwa hiyo Eliudi ana watu wawili tayari ambaye mmoja ni Joyce Richard Molel na mwingine ni Agrey. Alafu Daniel yuko chini ya Agrey. Alafu Daniel yuko chini ya Agrey. Alafu Mwinyi yuko chini ya Daniel.
Dominic yuko chini ya Mwinyi, alafu Kevin Sospita yuko chini ya Dominic, alafu Maurice yuko chini ya Kevin, alafu Clever yuko chini ya Morris, alafu Muhammad yuko chini ya Clever, alafu Rajabu yuko chini ya Muhammad, alafu Hobeto yuko chini ya Rajabu, Jacqueline yuko chini ya Hobeto, Ali Chota yuko chini ya Jacqueline, Alex yuko chini ya Chota. Alafu kuna mtu mwingine nimemuunganisha leo. Sasa wote hao unaoona ni mimi nimetengeneza. Mimi nilikuwa nikipata watu nilikuwa nafanya kitu kinaitwa spillover, naweka chini kwa kila mmoja nimekuwa nikiweka chini. Lakini ukija hapa kwenye sponsor, nafikiri mmeona wote sponsor. Sponsor name ni nini? Sponsor ni mtu ambaye amezungumza na mtu na kumfanya aweze kujiunga kwenye biashara moja kwa moja. Anaitwa nani? Anaitwa sponsor. Kwa hiyo sasa mimi wote nyinyi ambao mpo hapa, kila mmoja nimemleta mimi. Kwa hiyo mimi nimekuwa sponsor kwa kila mmoja. Ndio maana unaona hapa kwenye system inasoma kwamba mimi ni sponsor. Sasa je, sponsor ina kazi gani? Upliner ina kazi gani? Ndio darasa ambalo naendelea kulifundisha. Mpaka hapo ndugu zanguni, mmenielewa? Jamani, mpaka hapo mmenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sawa, nahitaji feedback hapo, mwe mnaonyesha feedback ili niwe najua kama niko pamoja na nyinyi au nishaachana na nyinyi siku nyingi, sababu haya ni mambo ambayo unatakiwa uelewe.
Kiongozi, ishu ya majina,
Naam. Majina.
Kama naona kama jina langu bado halijakaa sawa.
Eh,
Morris ni jina la kiume ambaye ni mdogo wangu.
ya okay. Hili hapa limekaaje sasa? La kwako linatakiwa likaje?
Morisia ina A mwisho, alafu Mbena kuna hiyo A katikati Mabena, yani ni Mbena, A haipo.
Mm. Ah, okay. Nafikiri inawezekana kubadilisha, lakini tunahitaji supporting document ya vitambulisho na iandikwe barua
Okay,
ili tufanye mabadiliko.
haya basi.
Dokta,
Naam.
naona jina langu ndo mimi mtu wa leo ambao nimekuwa included. Sasa naona sijaona hapo jina langu kabisa.
Jina lako itaanza kuonekana kuanzia kesho.
Koshe. Sawa, hamna shida dokta.
Inachukua siku moja unakuwa updated, jina lako linaanza kuonekana. Kwa hiyo wewe uko chini ya Alex Komba.
Sawa,
Kwa hiyo kwa hiyo kwenye system inakuonyesha nani ni upliner wako na downliners wako unaonekana.
sawa, hamna shida.
Kwa hiyo kila mmoja akifungua kwenye ile application yako ambayo ni Touch BF Suma niliwafundisha siku ya kwanza, utapata nafasi ya kuwaona watu wako kwenye biashara. Maana yake utawaona watu wako ni nani na nani na utawaona wanafanya nini. Kwa hiyo utajua walichokifanya. Ukija hapa mbele inaonyesha level, ni sehemu ya kuingia. Rank inaonyesha uko level gani. Sasa kwenye biashara yetu kuna rank. Hii ni rank ya pili. Kwa hiyo wote hapa mpo rank ya pili. Alafu ukija hapa inaonyesha kama wewe ni qualified leader au sio. Inaonyesha no, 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 n n ni no, sio qualified leader. Hapa inaonyesha active. Je, uko active? Inaonyesha yes, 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 yes. Lakini kuanzia kwa Mauricia kwenda juu wote no, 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 no. PPV ni pointi zilizofanyika ndani ya mwezi husika. Yaani kwa mfano mwezi huu ambao tulianza tarehe 14 mpaka leo, maana yake Gilbert hajafanya chochote na Elijah hajafanya chochote, Eliudi hajafanya chochote, Joyce hajafanya chochote, Agrey hajafanya chochote, Daniel hajafanya chochote, Mwinyi hajafanya chochote, Dominic hajafanya chochote, Kelvin hajafanya chochote na Mauricia hajafanya chochote. Kwa hiyo ndio maana imesoma 000. Alafu hapa mbele kuanzia Clever wote hawa wamefanya 22.8. Hizi ni zile pointi ambazo zilikuja baada ya wao kuweza kujoin na zile bidhaa za awali walizozinunua ambazo zote zilikosti jumla ya shilingi 94,000 baada ya ile 56,000 ya kujiunga ambao walilipa 150,000. Ndio maana kuna hizi pointi ambazo zimeonekana. Kwa hiyo hizi ni hizo. Sasa unapokuja kwenye swala la timu, kuna kitu kinaitwa group performance volume. Group performance volume ni pointi zinazotengenezwa na timu nzima. Kwa hiyo utamwona hapa Gilbert yeye ana pointi 159.6.
Ingawa yeye hajafanya yoyote. Maana yake hizi zote zimezalishwa na watu waliomo ndani ya timu yake. Yeye hajafanya. Na ukija na Elijo amefanya 159 na yeye Joyce, zote kumbuka zinatoka tokea chini zinakuja 159 159. Ukija Mohamed amefanya 136 111, kwa hiyo zinakuwa zinashuka mpaka zinafika chini. Kwa hiyo hizi ni point zilizofanyika kwa mwezi husika. Alafu kuna hizi,
Ah, mkuu hapa na swali, kuna mmoja na sifuri sifuri pointi zake hapo imekaje?
maana yake yeye haijafanyika kitu kwenye timu yake.
Lakini sio katika timu yetu hii, au vipi inakuwa?
Yupo kila mmoja na timu yake. Sasa ukija kwa mfano kama huyu Joyce yeye alijiunga yeye, kuna Agrey, kuna watu wawili ambao wako chini ya Eliud. Unaangalia hapa kwenye mstari huu hapa Eliud. Eliud ana miguu miwili maana yake. Maana yake kwenye ile distributor organization ana channel mbili. Channel ya kwanza yupo Joyce Richard Molel, channel ya pili yupo Agrey. Kwa hiyo kwenye channel ya Agrey ina watu, channel ya Joyce haina watu, yuko Joyce peke yake. Kwa hiyo channel ya Joyce haina watu chini, ndio maana unaona yeye hajafanya na timu haijafanya. Ila hao wengine maana yake mnanufaika na zile timu ambazo mimi nimejenga, nimewaweka watu moja kwa moja chini. Ndio maana unaona kwenu hapa zinasoma point, lakini kwake hazisomi. Sijui kama nimeeleweka hapo. Kwa hiyo hizi zote hizi,
Kwa hiyo mkuu, mimi nikifanya, manake sasa hivi nikifanya chochote timu ya Eliud huko haitapata pointi zangu au inapata pia?
wewe ni nani? Muhammad.
Ahmed.
Ukifanya timu ya Eliud inapata, si Eliud yuko juu yako?
Okay, na huyo mwenye pointi zero ambao ni
Joyce hatapata kwa sababu wewe haupo kwenye, yani wewe haupo kwenye timu ya Joyce.
hapo kidogo kwangu bado imeyumba yumba kidogo, haijakaa vizuri.
Haya, ngoja nikueleweshe vizuri. Na nataka ni
Kama kwa mfumo ile wa nini wa zile skimu
distributor organization.
hiyo itakuwa vizuri kwa kweli.
Haya, ngoja nikucholee. Ni mfano huu hapa.
Okay.
Mnaona mchoro wangu? Umeona mchoro wangu?
Eh, naona. Eh, ndio.
Haya. Sasa huyu wa kwanza ndo tumuite nani? Tumuite huyu wa kwanza ambaye ni ngoja ni uchole mdogo ili tuelewane vizuri. Mhm. Okay, ngoja nichole hapa. Umeona hii hapa? Huyu hapa tuseme ni nani? Ni Gilbert. Sawa? Gilbert chini yake amemweka nani? Na Elijua. Huyu wa pili na Elijua. Na Elijua amemweka chini yake Eliudi. Tuko pamoja? Eh? Eliudi chini yake amemweka Agrey, alafu hapa amemweka Joyce. Sijui unaelewa hiyo? Umenielewa? Alafu Joyce hana mtu chini. Agrey chini yake amemweka Daniel. Daniel amewekewa kwa sababu hapa hamna mtu aliyeweka, mimi ndo nimeweka. Daniel amewekewa Mwinyi. Mwinyi amewekewa Kelvin. Sawa? Alafu Kelvin amewekewa Mauricia. Alafu Mauricia amewekewa Muhammad. Mauricia amewekewa Clever. Alafu Clever amewekewa Muhammad. Muhammad amewekewa, kuna mtu chini ya Muhammad anaitwa Rajabu. Sijui kama hapo umenielewa. Kwa hiyo chochote kinachofanyika kwenye huu mstari, chochote kinachofanyika kwenye hii timu hii hapa, hii yote kinakuwa counted mpaka huku juu, kinakuwa counted mpaka hapa. Mpaka hapo umenielewa Muhammad?
Eh, nimekuelewa.
Umenielewa?
Kwa hiyo kwa nini Joyce yeye peke yake?
Mm.
Kwa sababu Joyce yeye kwa nani? Kwa Joyce yuko chini ya nani? Joyce yuko chini ya Eliud. Eliud ana watu wawili, ana Agrey ambaye yuko sehemu nyingine, ana Agrey ambaye yuko sehemu nyingine hii hapa, alafu ana Joyce ambaye yuko hapa. Kwa hiyo ili Joyce naye anatakiwa aweke watu hapa ili tupate watu wengine. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Lakini sasa
Kwa hiyo mkuu Joyce akifanya kazi manake mimi wa huku sipati kitu, ila atakayefaidika ni
wewe huwezi kupata kitu kwa sababu hayupo kwenye timu yako.
okay.
Yes.
No.
Yes. Kwa hiyo wewe unanufaika na wale walio chini kwenye timu yako, walio juu yako huwezi kunufaika nao. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko chini yako kwenye timu yako, hiyo ni biashara yako. Tumeelewana? Maana yake ulitakiwa watu utafute wewe ndio ulete mimi, lakini mimi mguu mmoja nimetengeneza. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha yeye yuko hapa, ameweka mtu wa kwanza. Kwa hiyo kama mtu wa kwanza mimi nimekuwekea, maana yake ni jukumu lako kutafuta mtu wa pili na kutafuta mtu wa ngapi? Wa tatu, ili utengeneze miguu mitatu ya kwanza. Alafu na wenyewe hawa wa chini yako, na wenyewe huyu naye wa chini yako mwenye mguu mmoja, na yeye inabidi naye atafute miguu mingapi? Miwili. Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu la kuhold zile position tatu za awali ili utengeneze kitu kama hiki hapa.
Ni tatu ni tano mkuu.
Ni mitano lakini tunaanza na mitatu kwanza. Kwenye planning ni mitatu.
Okay.
Kwa hiyo nakufundisheni mitatu. Ile nilikuwa naelezea maana ya distribution organization. Mwisho ni mitano, ila tunaanza mitatu kwanza. Tukimaliza mitatu tunaongeza miwili ya pili, ndio tunakuwa tumemaliza compensation plan. Jamani, kama kila mtu hapo amenielewa vizuri, amweke alama sijui.
Mkuu, samahani,
Naam?
niulize hapa kidogo.
Naam, karibu.
Katika tulivyokuwa tunajiunga, kuna bidhaa tulinunua hapa kwenye ile kujiunga, hizo hazihusiani na hii nini inaonyesha 00 ile active.
Mm. Aha. Hizo bidhaa zilishaingizwa tayari, zilishaingia mwezi uliopita. Kama unakumbuka mwezi uliopita ulilipwa.
Okay.
Unakumbuka ulilipwa commission? Agree.
Mi nadhani sikumbuki vizuri, sijui mimi niliingia mwezi huu nahisi.
Mm-mm, ni mwezi uliopita.
Okay, sawa,
Ah, mwezi uliopita kimsingi kwenye biashara mwezi unaanza tarehe 14 unaisha tarehe 13.
ndio. Ah, okay, okay, sahihi, sawa.
Kwa hiyo ulijiunga mwezi uliopita wa kibiashara ambao ulikuwa ni mwezi huu, ila ulikuwa ndo huko mwishoni.
Ah, okay, sahihi, sawa, sawa.
Kwa hiyo maana yake tayari ulishalipwa. Kwa hiyo biashara yako ya mwezi uliopita ilishaisha, na ndio maana ukiangalia hapa kwenye system yako inasoma sifuri kwa sababu tuko mwezi mpya.
Okay, ndio.
Maana yake mwezi huu pia unatakiwa ununue kitu ili mwezi huu pia usome uwe sehemu nyingine hapo, ili uwe kwenye active, uwe active. Ndio maana ukifungua application yako sasa hivi inasoma inactive, inatakiwa isome active. Tumeelewana hapo ndugu zanguni?
Sawa, sawa, nimekupata, sawa.
Asante sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuvizingatia hivyo vitu, ndio maana nafundisha sasa hivi ili tuweze kuelewa. Tukielewa hapa, biashara inakuwa nyepesi sana hapo baadaye. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaziangalia hapo kila sehemu.
Mkuu naomba kidogo urudie kidogo PPV na GPV na CGV.
Haya, nitazielezea hapa mbele, wala usijali, nitazielezea tu hapa mbele kidogo. Kwa hiyo narudi
Mi nina swali hapo kidogo.
Ehe, karibu.
Nilikuwa nauliza kwa mfano ukanunua bidhaa, yaani pointi unapata kulingana na gharama ya bidhaa au bidhaa yote utakaonunua pointi inakuwa ni sawa?
Mhm. Okay. Kila bidhaa ina pointi zake. Kila bidhaa ina pointi zake. Ukienda kuangalia ile price list ambayo nafikiri nitakutumia inbox sasa hivi, kila bidhaa zina pointi zake, kwa maana hii hapa kwenye WhatsApp yako ukiingia utakuta nimekutumia ile price list inayoonyesha bei zote za bidhaa zetu. Kwa hiyo kwenye price list inaonyesha bidhaa, jina la bidhaa, inaonyesha kitu cha pili kinaitwa PV. PV ndiyo point ya hizo bidhaa, kwamba je, hii bidhaa ina pointi ngapi? Alafu inaenda kuonyesha bei ya mwanachama, bei ambayo unatumia wewe kuinunua na bei ambayo wewe unakwenda kuuza. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nionyeshe hapa ni display.
Jamani, ndio maana madarasa ni muhimu sana kujifunza. Nawapongeza sana, hili darasa ni zuri kwa sababu lina watu ambao mko tayari kujifunza. Ukipata darasa ambalo watu hawajifunzi linakuwa ni changamoto sana. Hizi hapa, hizi ndizo bei hapo. Sijui kama Bwana Ali unaona. Kwa hiyo hapa panakuwa na jina la bidhaa, alafu alafu na hizi zinaitwa PV.
Nime, nimeziona pia zimeingiana kwenye nani.
Kwa hiyo kila bidhaa unaona ina thamani yake ya PV. Kahawa ina 6.5, Gluzo Joint ina 44.5, Expower ina coffee ina point 8, Prostate ina point 18, Experman capsules ina point 35. Kwa hiyo kila bidhaa zina pointi zake. Bidhaa yenye pointi nyingi zaidi ni hii hapa, inaitwa NMN Dual Release, ina pointi 112 na inauzwa shilingi 455,000. Kwa hiyo kila bidhaa ina pointi zake. Kwa hiyo wewe unaponunua bidhaa na kwenda kumuuzia mtu mwingine, tayari unakuwa una nafasi ya kupata faida katika mauzo, lakini unakuwa umetengeneza hizi point ambazo hizi point zinatumika kucalculate thamani ya kazi uliyoifanya ili biashara ikulipe kitu kinachoitwa ikulipe commission yako. Kwa hiyo hizo zinakuja kutumika kwenye kukulipa commission wewe mwisho wa nini? Mwisho wa mwezi. Nafikiri hapo nitakuwa nimejibu swali lako, si ndivyo?
Sawa, hapo nimeelewa.
Haya, asante. Ninaendelea. Kwa baada ya kuangalia Okay, karibu.
Mimi nina swali hapo.
Karibu.
Kuna issue nani nilinunua mwezi huu hapa,
Mhm.
lakini nilinunua product ambayo kama PV ilikuja kama 4.8.
Ulinunua bidhaa gani? Ulinunua wapi?
Nilinunua huku Mwanza.
Ulinunua Mwanza.
Eh,
Haya, fanya hivi. Fungua kwenye application yako sasa hivi hapo nikuonyeshe namna gani unaweza ukaangalia kama ulinunua hizo pointi zako.
eh, tayari nishafungua.
Ukishafungua application yako, kuna ile mistari miwili, mmoja umeandikwa PPV, mstari uko pale, umeuona?
Mm. Eh, umeandikwa PPV eh.
Haya, bonyeza ule mstari wa blue, wa blue.
Afu brother, hiyo application bado sijajoin, inaitwaje hiyo application?
Ndiyo tayari.
Ah, application nitakufundisha.
Ndio, sawa,
Wewe nafikiri kwa sababu umeanza karibuni nitakuelekeza. Ukisha ukishabonyeza pale kwenye application imeandikaje?
sawa.
Eh, nimeona hiyo gharama ambayo nilitumia kununua.
Afu imeandikaje hapo mwishoni?
Imeonyesha kama imeandikwa shop processing.
Shop process. Kwa hiyo hiyo bidhaa zako zimeshaingizwa dukani tayari, ila zinafanyiwa processing sasa kupelekwa headquarters. Kwa hiyo ili ziweze kusoma kuonekana kwenye system zinatakiwa ziandikwe bonus calculated.
Ah, sawa.
Yes. Kwa hiyo maana yake tayari ulinunua zipo, ila hazijawa reflected kwa sababu bado hazijakabidhiwa kwa makao makuu ili waweze kuziapprove ili wewe uweze kuziona.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo utakuwa unafuatilia, ukiona bado hazinani unaniambia, afu mimi naenda kufuatia dukani kujua kwa nini huyu amenunua mpaka saizi hamjaweka hizo nani. Haitakiwi izidi wiki moja, zinatakiwa ziwe zinaonekana tayari.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Haya, asante. Kwa hiyo jamani, tunaendelea. Maswali kama haya mwingine anapouliza yanakujenga na wewe unaweza kuelewa kitu ambacho ulikuwa ukielewi before. Okay, naendelea. Nilikuwa nimeishia kwenye kitu kinaitwa distributor organization, nimeshamaliza. Upline ni mtu wa juu yako, tumeshaangalia. Downline ni mtu wa chini yako kwenye biashara. Kwa hiyo tunapokuja kuiangalia hapa, tunakuja kugundua kitu kimoja ambacho kipo kwenye system yetu. Mtu yoyote aliye chini yako tunamuita downline wako. Maana yake huyu Gilbert, watu wote waliopo chini yeye ndio upline, wote ni downliner. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana downliner wake, kila mmoja ana downliner wake chini yake. Kwa hiyo hapa Agrey ana downliner kuanzia Daniel kushuka chini, wote hawa ni downliners wake. Maana yake Agrey akienda kufungua system yake, wote hawa atawaona kwenye app system yake pale anapoenda kuangalia kitu cha team management. Kwenye timu ukiminya pale utawaona wote hawa kwamba hawa wako chini yako. Kwa hiyo hawa wanapofanya kazi, maana yake wewe unanufaika na kazi wanazofanya wao. Kila mmoja kwa hiyo ana timu yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya nini ya downliner. Kwa hiyo downliner ni ule mtu wa chini yako kwenye biashara yako. Hiyo ndiyo maana ya nini ya downline.
Alafu hapa pana kitu kinaitwa sponsoring network. Sponsoring network ni nini? Sponsoring network ni organization ambayo ina compose downliners, distributors ambao wamekuwa direct na indirect sponsored by a sponsor. Sasa hicho ni Kiingereza, nataka nikidadafue ili tuweze kuelewana vizuri. Kama unakumbuka mara ya kwanza nimezungumzia kuhusu swala zima la nimezungumzia kuhusu distributor organization, kwamba distributor organization ni ile huyu mtu wa kwanza umemleta, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano. Na hawa watu ambao umewaleta, kila mmoja atakapoleta wengine, hii yote kwa pamoja inaitwa distributor organization. Sasa sponsoring network yenyewe ni tofauti, yenyewe inafanyika pindi haya yote yanapofanyika. Unapotaka kujiunga kwenye hii biashara, kuna mambo mawili ambayo yanahitajika ili uweze kumuunganisha mtu kwenye biashara. Jambo la kwanza ambalo linahitajika ni upline information. Hilo ni jambo muhimu ambalo linafanya nini? Linahitajika. Na jambo la pili ni sponsor information. Sasa kwa sababu ni mimi ndo niliyowaunganisha ninyi nyote, haya hamwezi kuyaelewa, ila sasa hivi ndo nawafundisha ili muelewe. Tunapoanza kuunganisha mtu, inakuwa rahisi kwako kuweza kuelewa nini ambacho kinafanyika. Sasa nataka nikupe mfano ninapokwenda kumuunganisha mtu ili uweze kuelewa kwamba okay, tunafanyaje tunapotaka kumuunganisha mtu kwenye biashara. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja au nimewaacha?
Daktari, tuko sawa?
Okay. Sasa nataka nikuonyeshe
Recording in progress.
nataka
Nataka nikuonyeshe.
nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukamsajili mtu ili tuweze kuelewa ni nini ambacho kinachokuwa kimefanyika.
Dokta, na umri ni kuanzia miaka 18 kwenda juu, si ndio?
Naam. Biashara unaanzia miaka 18 kwenda juu.
Okay.
Hiyo ni sheria. Unatakiwa uanze miaka 18 kwenda juu. Okay, sasa hapa nataka kuonyesha namna gani unaweza uka kuna link moja nataka niwatumie. Mnaweza mkaingia kwenye nani? Kwenye simu zenu lakini mkiwa mmebaki kwenye mkutano.
Inawezekana.
Inawezekana? Haya, na kuna link na kutumieni inbox ili kila mtu aweze kuona, kwa sababu hapa ndo nafundisha namna ambavyo unaweza ukamsajili mtu mwingine ili uone kwa nini ni muhimu sana kuweza kuwa na hiyo information ya sponsor. Haya, inbox kwenu nimeshawatumia ni hiyo link ambayo mimi ndo huwa natumia napotaka kuwajoinisha mtu mwingine kwenye biashara. Haya, unaweza ukaifungua hiyo link.
Umeona hapo? Fungueni microphone jamani, tu tuna inaonekana.
Yeah, inaonekana.
Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo unatakiwa uzijaze.
Inaonekana.
Ndio maana mimi napokuta kwa nataka nimuunganishe mtu, lazima niziombe hizo taarifa. Nakuwa na taarifa ya kwanza, jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu, tarehe, mwaka na mwezi wa kuzaliwa, gender, nationality, sehemu unakoishi, maeneo unapoishi, mrithi wako. Hii sehemu sio lazima kuijaza, ila wewe utatakiwa uijaze mwenyewe taarifa zako, namba zako za simu, email sio lazima, ID number sio lazima, ila utatakiwa uje uvijaze baadaye. Ukishamaliza hapo unaminya next. Sasa hapo hatuwezi kujaza mpaka ujaze some information hapo, hata kama ni fake. Try to put some information ambazo ni fake tu, lakini unapoweka mwaka, weka mwaka wenye miaka zaidi ya 18. Tunafanya tu trial, sio lazima itokee. Utaona hapo nchi unachagua, unaingiza hizo maeneo, unakuja kuingiza namba ya simu. Namba ya simu lazima iwe ile ile, ijirudie mara mbili. Ukishamaliza kwenye namba ya simu, una uwezo wa kuminya next. Sasa ukiminya next, kuna taarifa zingine ambazo zinakutaka. Kuna taarifa ya kwanza itakutaka taarifa za benki information, kwa hiyo unaweza ukaweka benki au ukaweka simu. Mara nyingi mimi huwa naanza na simu alafu baadaye mtu atabadilisha mwenyewe kama anataka pesa yake apokee kutokea benki. Alafu kuna network info. Network info ndio sehemu ambako unakwenda kujaza taarifa ambazo kwa taarifa hizo ndizo zitakazotumika kuweza kumjua huyu mtu unamuunganisha upande gani, kwenye network ipi na kwa nini. Sijui kama mnanielewa.
Mm.
Mhm. Kwa hiyo hii ndiyo inayosababisha tuweze kujua ile link hii hapa nimeifungua hapa. Hii ndio inayotupatia ile link ya kujua kwamba okay, mmeona hiki hapa, hichi kijisehemu hapa inadai kitu kinaitwa sponsor ID. Sasa unapokuja kwenye kuingiza sponsor ID, lazima sasa sponsor ID yake iweze kuingia hapa. Na tunaposema sponsor ID tunazungumzia nani? Sponsor ni mtu aliyeongea, aliyemtafuta mtu akaongea naye akamfanya huyu mtu akubali kujiunga kwenye biashara. Kwa hiyo anapojiunga huyu mtu kwenye biashara, yeye aliyemsababisha yule mtu amekuja kwenye biashara anaitwa sponsor. Jamani, mnanielewa eh?
Ndiyo,
Tunaelewana?
Yule mtu anaitwa nini? Sponsor. Kwa hiyo sponsor kwa nini ni muhimu? Sponsor ina kazi kubwa sana na ina malipo mazuri sana siku za usoni. Kwa hiyo don't take it for granted. Usiichukulie nini poa. Kwa hiyo lazima uilinde, na ndio maana ni muhimu wewe kutafuta watu na kuwafanya, kuwaelimisha, waielewe biashara ili waweze kujiunga na waweze kufanya hii biashara. Itakufaidia wewe baadaye utakapokuja kuwa umefika level fulani. Nikupe mfano mdogo ili uweze kunielewa. Mfano hapa, mmeona bonasi zangu, mmeona bonasi yangu ya mwezi uliopita? Mmeiona?
ndiyo.
Hiyo ni bonasi yangu ya mwezi uliopita ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mimi Chenza kuna kitu kinaitwa LSB. Hiki hapa LSB. LSB ni hii hapa, hii hapa. Kwa wale watu ambao nimewasponsor mimi kwenye biashara, nimewaleta kwenye biashara na wamefanya kazi, wamefikia level ya 8 na kuendelea, wanasababisha kila mwezi ninalipwa hiki kiwango cha nini, cha fedha. Kwa hiyo ninapata dola 3,563 ambayo ni equivalent dola 3,563 mara 2,800 napata 9,976,000 kwa sababu tu ya wale watu ambao nimeongea nao kwenye biashara.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuongea na watu. Unapoongea na watu kwenye biashara na kuwafanya wajoin, wewe unapokuwa sponsor tayari unakuwa umejitengenezea hii hela yako ya baadaye. Kwa hiyo unakuwa kila mwezi una ability ya kuweza kupata hiyo nini, hiyo amount of money kwa sababu ulitengeneza. Sasa hiyo ilikuwa ni mwezi uliopita, lakini mpaka sasa hivi kwenye biashara yangu sasa hivi hii tarehe ya leo mpaka sasa mm, mpaka sasa bonasi yangu inasoma 32,985,678 mpaka sasa hivi tunapozungumza, na bonasi yangu ambayo ni kwa ajili ya kusponsor mpaka sasa hivi inasoma dola 233. Kwa hiyo wale watu ambao nimewasponsor kwa mwezi huu wamefanya kazi. Kwa hiyo waliofanya kazi wamesababisha nimelipwa dola 233, lakini bado muda unaendelea mpaka tarehe 13 mwezi wa 9 ndio utakuwa mwisho wa biashara, na hapo itakuwa imeonyesha total ni kiasi gani. Kwa hiyo elewa umuhimu wa kusponsor. Kusponsor ni muhimu sana ili uweze kujua unafanya nini. Kwa hiyo kila unaposponsor kuna kitu ambacho unakuwa unakitengeneza. Sasa naenda kukueleza overview ya sponsor ili uweze kuielewa. Jamani, tuko pamoja?
Tunaelewana?
Okay, asante kama
Ndio, ndio, tunaelewana.
okay. Kwa hiyo sponsor yenyewe unapotengeneza network yake. Kwa hiyo kila mtu unayemsponsor wewe ni huyu hapa. Kila mtu unayemsponsor unatengeneza channel hii hapa, kwamba huyu ni mtu wako ambaye umemsponsor. Kwa mfano wote mliopo humu ndani nimefanya hivi kwa sababu kila mmoja ni mimi ndio niliyemuunganisha kwenye biashara na mimi ndio niliyemsponsor. Nimetengeneza kitu kama hiki hapa. Assume kwa mfano huyu ni Ibrahim Chenza, afu huyu ni Maurice, Mauricia. Sasa siku Mauricia naye atakapomsponsor mtu wake mwingine, itatengenezwa kitu hiki hapa, mwingine wa pili hiki hapa. Hii inaitwa second generation of sponsorship. Na siku ambayo Mauricia naye mtu wake naye akamleta mtu mwingine na kumuunganisha, kinakuwa hiki hapa kimetengenezeka. Siku Mauricia akileta mtu, huyo mtu anaongezeka kwenye chaneli yake. Yule mtu aliyemleta Mauricia naye akileta mtu, inatengeneza. Kwa hiyo hii utalipwa kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kizazi cha tatu. Kizazi cha kwanza ni wale uliowasponsor wewe. Kizazi cha pili ni wale waliokuwa sponsored na kizazi cha kwanza. Kizazi cha tatu ni wale waliokuwa sponsored na kizazi cha pili. Kwa hiyo hii yote inachukuliwa kama wewe ndiye uliowasponsor, kwa sababu bila wewe hao watu wasingefanya nini? Wasingekuja. Sasa kazi za sponsor ni nini? Kazi za sponsor ni kama hii ambayo mimi naifanya, kumfanya mtu aielewe biashara vizuri na kuiweza kuifanya. Watu wakielewa biashara vizuri huwa wanafanya vizuri. Watu wasioelewa biashara huwa hawafanyi chochote. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kama kiongozi kuhakikisha umeelewa biashara, kwa sababu ukishaelewa biashara, maana yake wewe unakuwa kiongozi ambaye utakuwa na mtazamo sahihi na utaifanya biashara kwa usahihi. Kwa hiyo siku moja mimi itanilipa kwa sababu nilifanya kazi yangu ya kukuelimisha kuelewa. Kwa hiyo unapoona kwa nini Chenza yuko committed, kila siku anaingia darasani, kila siku anafundisha, kila siku anafanya nini, kila siku anafanya, maana yake ni nini? Ninatengeneza mazingira ya mimi kuja kulipwa hela nyingi siku za usoni, kwa sababu nyinyi nyote mtakapokuwa viongozi mnaofanya vizuri biashara, mimi nitalipwa pesa nyingi, kwa sababu nitapata na pesa ya sponsorship kwenye biashara, kitu ambacho ni kizuri sana kulipwa. Jamani, sijui kama mnanielewa.
Tunaelewa.
Asante sana.
Ah, mkuu,
Nakuelewa.
Naam.
mfano mimi sasa hivi nimepata mtu ambaye anataka kuingia kwenye biashara.
Ehe.
Nikamleta kwako wewe ukaongea naye, kwa hiyo inakuwaje hapo? Ataingia katika sponsor yangu, ataingia katika sponsor yako?
Ataingia kwenye sponsor yako kwa sababu wewe ndo uliyemtafuta huyo mtu kumleta kwenye biashara. Mimi nimekusaidia kufacilitate kwa sababu bado hujawa matured kuweza kuongea naye. Wewe utakuwa ni sponsor.
Okay.
Kuna mtu mwingine ana swali? Haya, ninaendelea.
Kuna kitu kinaitwa sponsor. Sponsor nafikiri nimeshakielezea. Sponsor ni ile position ya kwanza ambayo tunamjaza, unajaza taarifa zako ili uweze kumtengenezea huyo mtu mazingira ya kuingia kwenye sponsoring network yako. Kuna kitu kinaitwa value month. Value month ni tarehe ya mwanzo wa mwezi na tarehe ya mwisho wa mwezi ambayo kampuni imeiseti ili kuweza kufanya kupata taarifa za makusanyo na kuweza kutoa tathmini ya watu kuweza kulipwa pesa zao. Mfano, BF Suma value month inaanza tarehe 14 ya current month na inaisha tarehe 13 ya next month. Kwa hiyo sasa hivi kwa wale ambao mpo kwenye hii biashara, leo ni tarehe 26 mwezi wa nane. Kwa hiyo tupo kwenye mwezi wa nane wa biashara, ambao mwezi wa nane wa biashara utakwisha tarehe 13 mwezi wa tisa. Jamani, mmenielewa vizuri hapo? Asanteni kama mmenielewa vizuri. Swali langu kubwa ilikuwa ni kueleweka. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya value month. Kwenye vitabu vyenu kila kitu hapa kimeandikwa, kwa hiyo unaweza ukasoma kwa muda wako mwenyewe ili uweze kuelewa vizuri, lakini hata kama ukisoma kama hujaelimishwa unaweza ukashindwa kuelewa. Haya, jambo lingine linaitwa distributor rank. Distributor rank ni nini? Distributor rank ni level zilizopo BF Suma. Kila organization ina vyeo vyake vinavyoweza kumfanya mtu aweze kuwatambua watu wake na kuweza kuwatofautisha kulingana na performance walizonazo. Mfano, BF Suma tuna level 1 star, tuna 2 star, tuna 3 star, tuna 4 star, tuna 5 star, tuna 6 star, alafu tuna leader. Leader level inafahamika kwa abbreviation ya L. Baada ya leader level tuna senior leader inakuwa ni SL. Alafu kuna diamond leader inakuwa ni DL. Alafu kuna senior diamond leader ni SDL. Alafu kuna crown leader ambaye ni CL. Alafu kuna senior crown leader ambayo ni SCL. Hiyo ndio ranki ya mwisho kwenye nani top kwenye level kwenye rank za kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo kwa mfano inakuonyesha kila mwezi ranki yako ikoje na inafanyaje kazi. Mfano mpaka sasa kwa mwezi huu wa nane ambao tunaendelea nao, mimi hapa kwenye application yangu inasoma hivi, inaonyesha Dr. Ibrahim Chenza jina langu, niko active hapa. Kama kwako ni inactive, inasema inactive. Zimebaki siku 14 ili mwezi uishe. Ranki yangu ni ya 12 star ambayo ni senior crown leader. Kwa hiyo hapa inaonyesha PPV zilizobakia na mimi nahitajika kufanya PPV ngapi. Mimi natakiwa kufanya 300, zimebakia 197 remaining. Natakiwa niwe na qualified leaders watano na watano nimewafikisha. Ranking inaonyesha BF Suma Tanzania. Kwa hiyo kati ya watu wa BF Suma Tanzania mimi ni wa 306, lakini mpaka sasa mimi ni mtu wa pili kwa sababu hamna mtu ambaye amenizidi. Yaani aliyenizidi ni mtu mmoja tu kwenye kufanya nini? Kwenye kufanya hizi point. Kwa hiyo ninahitaji pointi 569 nimzidi yule aliyenitangulia mbele yangu. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinakuonyesha wewe mtu ambaye hii system yako inakuonyesha kila kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hata wewe ukifungua application yako hapo itakwambia uko star gani, itakwambia uko 2 star, itakwambia uko 1 star au itakwambia kama uko active au hauko au uko inactive. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa active, na active unakuwa pale unapofanya zile pointi zinazotakikana.
Na mkuu, na swali kidogo.
Karibu.
Ile kutengeneza miguu yako mitano, manake unawaleta wengine ni kila mwezi au ni ukishaleta mwezi mmoja manake ndo mwaka mzima inakuwa kila mwezi unatakiwa utengeneze watu au ni kwa mwezi?
Ah, ah. Ukishamleta mtu ndo tayari ushatengeneza mguu, hautengenezi.
Kwa hiyo ni basi tena, yani watu watano manake tokea naanza kazi manake nilete watano ambao watakava basi, au kila mwezi nitakuwa nilete watano?
Eh, ambao watakaa. Aha, sasa hapa ili unielewe vizuri ni kwamba biashara yako inafanyika in monthly basis, lakini mtu akiingia ameingia lifetime. Kwa hiyo kwa mfano mimi naendelea kuleta watu kwa sababu ninaongeza ukubwa wa sponsorship yangu na kufanya network yangu iendelee kuwa na watu wengi wanaofanya kazi na wanaofanikiwa, kwa sababu kadri watu wengi wanapoendelea kufanya biashara, watu wengi wanapofanya biashara, ndipo mimi napotengeneza pesa nyingi. Natengeneza pesa nyingi kwa sababu watu wengi wanaendelea kufanya biashara na watu wengi wanakuja kwenye biashara. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wanafanya biashara na wanakuja kwenye biashara, matokeo yake ni kwamba uzalishaji wa pointi unakuwa mwingi na mimi pesa yangu inazidi kuongezeka kulingana na kazi zinazofanyika. Kwa hiyo mimi naongeza wabia ambao tunafanya biashara kwa pamoja kuwa wengi, lakini wale watu ambao niliwaleta tokea mara ya kwanza kuwa miguu wanabaki vile vile, hawabadiliki, ila chini yao ndo tunaendelea kuongeza watu ambapo tuna spill over sasa.
Na sponsoring network ni kila mwezi au ndo lifetime?
Ah, ukishamsponsor mtu umeshamsponsor lifetime, lakini kadri unavyozidi kuongeza watu unavyowasponsor ndo unazidi kujiongezea chance ya kupata pesa nyingi wale watu watakapokuja kuwa viongozi.
Ya hapo sijafahamu vizuri, kwa sababu umeniambia utalipwa kutokana na sponsor kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na cha tatu. Sasa wewe tokea uanze, maanake hiyo level bila shaka ushavuka hapo, inakuwaje?
Okay. Kizazi cha kwanza ni wale watu uliowaleta wewe kwenye biashara kwa kuwaambia, kwa kuwafundisha na wakakubali, wanajiunga na wewe ukawaunganisha. Siku ulipowaunganisha wewe ukaweka namba yako kuwa sponsor. Hicho kilikuwa kizazi cha kwanza. Hawa watu wakiendelea na wao kuleta watu wengine, wale watu ambao mimi nimewaleta wanawaleta wanakuwa ni kizazi cha pili, na wale watu walioletwa na watu ambao wameletwa na watu wangu wa kizazi cha pili wanakuwa ni kizazi cha tatu. Kwa hiyo mimi kadri kizazi chako cha kwanza kinapokuwa kikubwa, kinatoa nafasi ya kizazi cha pili kuwa kikubwa pia. Sijui kama umenielewa.
E, nimekupata. Sasa hapo mimi nikitengeneza vizazi vitatu, wewe huku utakuwa una sponsor vipi tena wakati na level yako ishaja ya sponsor?
Kusponsor hakuna mwisho, hakujai. Na ndio maana unakuta mimi kwenye sponsor ninalipwa dola ngapi? Tuliangalia pale kwa mwezi uliopita kwenye sponsor nililipwa, sasa hivi nalipwa 233 kwa sababu ya kazi ya watu ambao nimewasponsor kwa kazi walioifanya mwezi huu, lakini kwa kazi ambayo waliifanya mwezi uliopita nililipwa dola 3,500. Sasa mimi lengo langu kwenye kusponsor nipate dola 100,000. Kwa hiyo siwezi kupata dola 100,000 kama siwezi kuendelea kufanya kazi. Naendelea kuleta watu kwa sababu nguvu ninazo, naendelea kuwasaidia wengine. Kadri ninapozidi kuwajenga watu wengine wafanikiwe, wajengeke, ndipo na mimi ninapotengeneza pesa nyingi zaidi. Hiyo ndio maana ya sponsor. Umenielewa Mohamed?
Eh, nimekupata.
Asante sana. Ngoja. Naomba niendelee.
Kuna swali daktari.
Okay, karibu.
Kuna hii nanili ule kuna unaizungumzia hapa.
Mm.
Ya, kuna lengo kwa kwenye ile application yetu ya BF Suma.
Mhm.
Kwa mfano sasa hivi we mimi hapa nina star mbili sasa hivi.
Mm. Eh, wewe una star mbili.
Yes. Alafu kuna wewe ambaye una star 12 mpaka sasa hivi.
Mm.
Ni kwamba kila mwezi baada ya mwezi wa kwetu ule wa tarehe 13 ikawa imeisha, maanake wewe pia unarudi kuanza tena zero ile nanili star moja mbili na pande, au ni kwamba ukishafika ya senior crown leader Maanake mwezi unaofuata utaendelea kuwa pale pale, sema kuna hizo nanili activities ambazo hizo kama PV pamoja na CGV inabidi uzijaze.
Mm. Ah, okay. Sawa sawa, swali zuri. Eh, kwenye swala level, kuanzia level ya kwanza mpaka level ya leader, hii ni level ambayo tunaita ni primary level, ambazo kesho kwenye darasa la kesho nitaelezea unawezaje kuwa star 1, star 2, star 3, star 4, unawezaje kupanda rank. Hilo ni darasa la kesho. Alafu ukishafikia level ya leader, hapo ndio level ya primary inaishia hapo. Kwa hiyo level kuanzia ya leader kuendelea mpaka senior crown, hizi ni level ambazo zina deal na monthly basis. Kwa hiyo mimi mwezi unapoanza ninarudi star 7, ninarudi hapa kwenye leader level, ninarudi hapa. Kwa hiyo kila mwezi ninaitafuta tena rank hii hapa ya senior crown leader, kila mwezi ninaitafuta. Kwa hiyo ninaweza nikaitafuta rank hii nisiipate, nikaishia hii hapa. Kwa hiyo na mimi nitatambulika kwa mwezi huo kama diamond leader, sio senior crown leader. Maana yake hela zangu zitapungua, benefit ninazopata zitapungua, kila kitu kitapungua nikiwa hapa mwezi ukiisha. Kwa hiyo kutoka star 1 mpaka star 7 unakwenda kwa accumulation, lakini kutokea star 7 kwenda star 12 unakwenda kwa kazi inayofanyika ndani ya mwezi husika. Sijui kama nitakuwa nimekujibu hapo swali.
Ah, umenijibu. Asante.
Asante sana. Jamani, maswali kama haya ni muhimu sana, ndio yanayofanya mtu anakuwa na uelewa. Na mimi nafundisha hapa ili tuweze kuelewa, sio kukalili. Sasa nimeshamaliza distributor rank na kuja kufundisha performance measurement, vipimo vinavyopima kazi yako uliofanya. Kumbuka, kampuni ya BF Suma ni kampuni ambayo inakulipa kulingana na kazi uliyoifanya. Usipofanya kazi haulipwi. Kwa hiyo hapa lazima uwe makini sana, lazima ujue kwamba hakuna cha bure dunia hii. Hii ni fursa ambayo unatakiwa ufanye kazi ndipo utengeneze mazingira ya kuweza kulipwa. Kwa hiyo kuna kitu cha kwanza kinaitwa PV. PV maana yake ni performance volume. Nini maana ya performance volume? Ni value applied to all product. Kila bidhaa ya BF Suma ambayo umeona kwenye nani pale kwenye ile price list ina point. Kwa hiyo point zimewekwa kwenye kila bidhaa. Hizo point zinafanya kazi tatu. Zinapima distributor performance, zinafuma performance yako, zinapima organization rank kwamba wewe uko kwenye level gani, na zinapimwa monthly bonus to be entitled. Zinapima kiwango gani cha fedha unatakiwa ulipwe. Kwa mfano sasa hivi wewe ukifungua application yako ukienda kuangalia bonus yako, kwa nyinyi ambao hamjawa active itakusomea sifuri. Maana yake kwenye mwezi huu hujafanya kazi, unatakiwa ulipwe sifuri. Ukitaka ukuwe na hela, kuna kazi unatakiwa ufanye ili uweze kulipwa nini? Uweze kulipwa pesa. Kwa hiyo ndio maana ya PV. Sasa kuna kitu kinaitwa PPV. PPV ni nini? Ni personal performance volume. Yaani ni jumla ya mauzo yako yote uliyoyafanya kati ya tarehe 14 mpaka tarehe 13. Kumbuka kuna kitu kinaitwa value month. Value month yetu inaanza tarehe 14 mpaka tarehe 13 ya mwezi mwingine. Kwa hiyo kazi uliyoifanya hapa ndiyo inaitwa PPV kwa ujumla wake. CPV ni cumulative personal volume, ni zile pointi zako zote zinajumlishwa ulizozifanya tokea siku ulipojiunga. Maana yake PPV zako kila mwezi zinajumlishwa. Kwa mfano wewe ulijiunga mwezi uliopita, mwezi uliopita kujumlisha ulichokifanya mwezi huu, hizo zinaitwa CPV, lakini ni za kwako, sio timu. Alafu kuna kitu kinaitwa group performance volume. Group performance volume ni GPV. GPV maana yake ni jumla ya pointi zako kujumlisha pointi PPV za downliners wako wote ndani ya timu yako. Na ndio maana pale tulipoangalia kwenye GPV tuliona kitu hiki hapa. Tuliona hapa kwenye GPV tuliona kitu kinachoitwa GPV. Ndio maana tukaona kuna watu hawajafanya kitu mwezi huu, lakini hapa zinasoma. Maana yake kwenye timu wamefanya nini, zenyewe zinajumlishwa kote hapo. Hiyo ndio nini?
Hiyo ndiyo GP, GPV. Alafu kuna kitu kinaitwa PGV. Hii sikufundishi sasa hivi kwa sababu hauna kazi nayo. Hii utakuja kufundishwa ukishafika leader, nitakufundisha kazi yake ni nini kwa wakati huo. Sasa hivi nitakuchanganya. Lakini ya mwisho inaitwa CGV. CGV ni cumulative group volume. Maana yake nini? Ni jumla ya pointi zako wewe na za timu yako tokea siku ulipojiunga. Kwa hiyo unaweza ukawa una miezi 8, wanajumlisha kila mwezi, ile jumla yake inaitwa cumulative, mlundikano, ndizo zinakuwa pointi zako za hapo. Na kazi ya GPV ndio inayotumika kukuhamisha rank kutoka ranki moja kwenda ranki nyingine. Kwa hiyo ranki hizi hapa zote, kigezo kinachotumika kuangalia huyu yuko ranki gani, tunatumia kigezo cha nini? Cha CGV, ndicho kitakacho kuonyesha wewe uko level gani. Kutokea star 1 mpaka star 7 tunatumia CGV. Mpaka hapo kuna swali? Wanafunzi wangu, mmenielewa?
Daktari, kuna swali hapa.
Karibu.
Umeeleweka? Mimi binafsi nimekuelewa, ila kuna hichi kitu baada ya kuongelea hiyo ya ni nini CGV. CGV ndio hiyo ambayo umesema inakuhamisha rank, si ndio?
Mm.
Na hapa ukija kwenye hii nanili application yetu kuna hizi task zimeandikwa hapa.
Mhm.
Kwa mfano hapa imeandikwa 3 star target ni OPB percent 9%, lakini CGV zangu zinabidi ziwe ni 383.8 kati ya 300.
Mm. Mm. Mm.
Na sijajua sasa, kwa sababu umesema CGV ndio inakuhamisha rank,
Mm.
maana yake target ni nikifikisha CGV 300 ninahama rank, si ndio?
Eh, unaama renki.
Lakini mpaka sasa hivi inaonekana iko 383.8 kati ya 300.
Mm.
Maana yake ni kwamba rank itakuwa imeshahama, ila ni kwa sababu inaonekana kutokuwa active ama ni kitu gani?
Exact. Renki itakuwa imeshahama ila kwa sababu hauko active ndio maana haikutambui kwenye level nyingine.
Okay. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kila hizi taski zilizoko hapa ndo yani kadri kazi ninavyofanya ndo itakavyonihamisha rank. Kwa hiyo nakuja kuangalia kwenye taski zangu hapa kwamba okay, ili nitoke kwenye level fulani.
Of course. Nifanye nini kimebaki? Ndio maana nakwambia kabisa remaining. Kwa mfano kesho ukifanya pointi 20, ukanunua tu bidhaa yenye pointi 20 au ukafanya ukafikisha pointi 20, wewe utaona pale imebadilisha, inakupongeza kwamba umeshahama rank, uko star 3.
Mhm.
Alafu itakwambia kwenda star 4 nini ufanye, ambayo star 4 unalipwa kwa asilimia 13. Umenielewa?
Sawa.
Eh. Kwa hiyo tunaendelea, hayo yote mtajifunza, kwa sababu ndo nafundisha, naenda hatua kwa hatua ili tuwe na uelewa vizuri.
Mhm.
Kwa nini nawafundisha muelewe? Kwa sababu baada ya mimi kufundisha uelewe, ni jukumu lako na wewe kuja kuwafundisha watu wako utakao waingiza kwenye biashara. Sasa nikipita partially nisipokufundisha, usipoelewa, mtu wako utaenda kumfundisha kitu gani? Utaenda kumlisha matango poli, ndo mwanzo wa kutengeneza timu mbovu ya watu ambao hawafanyi kazi, afu mwisho wa siku tutapata timu, tunakuwa watu wengi kwenye biashara afu hata hawajui wanatakiwa wafanye nini, afu mafanikio yanashindwa kuja. Lakini tukiwa na uelewa mzuri, matokeo yanakuja faster. Ndio maana natumia nguvu nyingi, natumia muda mwingi kuweza kuwafundisha vizuri ili tuweze kuelewana.
Mkuu nakwambia kwa eh,
Mhm.
kwa ufanisi wangu wa kazi
Mm. Muhammad,
au Gilbert atabaki kuwa ni juu?
Muhammad sikusikii.
Yaani kwa ufanisi wangu wa kazi wa CGV zipande juu, naweza kumpita Gilbert au utabaki Gilbert kuwa ni juu?
Eh, kwenye ufanyaji kazi wako.
C, C, CGV.
Ehe. Ah, CGV Gilbert atabaki kuendelea kwenda juu, lakini mwisho wa Gilbert ni akifika leader level,
Okay.
mnakuwa wote mko sawa kuanzia leader level kuendelea mbele. Wewe unaweza ukampita kwa sababu pale vigezo ni vingine, sio hivyo vya accumulation.
Lakini pia inategemea na yeye yuko active anafanya. Kama hafanyi pia naye kwake haitakuwa na msaada wowote.
Kwa hiyo maanake asipokuwa active maanake haibadiliki ranki yake
Haibadiliki, anabaki pale pale.
na hizo CGV zake hazita change.
Ingawa ana CGV nyingi lakini hazimsaidii. Kwa mfano kama mpaka sasa hivi hapa Agrey, kama unaangalia hapa utagundua huyu hapa Agrey CGV ana 312. Kwa Agrey tayari yuko star 3. Daniel amebakiza pointi kama chache kwa sababu ana 271, alafu Eliudi amebakiza tayari ashafika star 3, alafu ukija na Elijwa ana 406, ukija sijui Gilbert ana 459. Kwa hiyo tayari huyu Gilbert na Elijwa, Eliudi pamoja na Agrey tayari wako star 3. Sasa wamefikaje star 3 na wao hawajafanya kazi? Kwa hiyo wanapata kulingana na kazi ya timu, hata kama timu hawajajenga wao inawanufaisha. Lakini sasa ili waweze kunufaika na hii position lazima wao wawe active hapa, ndo anakuwa ananufaika na ile nini position, na percentage za malipo yake zinabadilika. Sijui kama nimeeleweka hapo.
Eh, imefahamika.
Fahamika eh? Haya, asante. Ngoja niende nikamalizie cha mwisho kilichokuwa kimebakia. Somo letu la leo liishe, tusubiri kesho. Na ndio maana jamani, nawasisitiza sana, kesho muhimu sana tuwepo. Yaani wote ambao mmehudhuria leo lazima muhudhurie kesho kwa wakati ili muweze kuelewa hivi vitu. Jamani, mafunzo.
Na mkuu, kesho silikuwa kuna darasa la kujua la kumwalika yule dokta, au sio?
Oh, yes, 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 yes. Kesho ni darasa la dokta. Kwa hiyo kesho ni darasa la dokta, itakuwa saa 3 kama kawaida.
Ni saa ngapi itakuwa? Okay.
Kesho itakuwa darasa la dokta. Kesho kutwa sintokuwa na darasa kwa sababu tutakuwa na ka award, tutakuwa na purukushani nyingi, siwezi kupata muda wa kusema nita organize meeting. Ila day after itakuwa ni Friday. Friday pia itakuwa ni Sabato, mimi sitafanya kazi, nitapumzika. Kwa hiyo darasa lingine itakuwa Jumamosi, ambayo darasa la Jumamosi tutaendelea na hii marketing plan. Tumeelewana? Tutakuwa tunaendelea na hii marketing plan. Kwa hiyo tumeshamaliza hizi zote za hapa performance. Sasa kitu cha mwisho ni active distributors. Active distributor ni nani? Sasa active distributor wanasema hivi ni minimum status maintaining for entitled annual bonus in BF Suma. Sasa hivi kila mmoja akifungua application yake akiangalia kwenye bonus, kama hayuko active panaonyesha sifuri. Kwa hiyo ili uweze kulipwa bonus kwa mwezi husika unatakiwa uwe active, na ni compulsory kuwa active kwa sababu vigezo vyote BF Suma kushinda gari, kushinda safari vinahitaji mtu ambaye yuko active miezi 12 ndani ya mwaka. Maana yake unatakiwa uwe active the whole year. Ukimisi hata mwezi mmoja, unaweza ukawa vigezo vingine umevifikisha, lakini kigezo hicho tu kikakutoa nje ya reli. Na hapa amesema minimum, maana yake kuna kiwango kidogo sana cha point ambacho kimewekwa ili kila mtu aweze kuwa active kwa mwezi husika. Na ndiyo maana hapa amesema hivi, kwa mtu wa star 2 mpaka leader ni kati ya pointi 20 mpaka 50. Kwa mtu ambaye ni senior leader mpaka senior crown leader ni pointi 100, lakini senior crown leader ni pointi 300. Hapa nafikiri hawajaandika, hii ni version ya zamani, lakini ni pointi 300 kwa sisi senior crown leader. Kwa hiyo unafanya minimum, maana yake unafanya, unaweza ukazidi, lakini isipungue chini ya hapo. Ikipungua hata pointi moja huwezi kupata pesa yoyote, hata kama ulikuwa na milioni zako 80 ziko pale, kwa sababu pointi moja hujafanya, system inakusoma kama hauko active na unakuwa umepoteza kila kitu. Jamani, somo letu la leo limeishia hapo. Kama kuna
Na active mkuu ni kununua bidhaa na kuuza, wala kwa ikiwa hujanunua umeleta mtu tu pia ni active.
active ni point, kumleta mtu akupatii point, haikupatii point wewe, Ila kunaongeza kazi atakayofanya, kuna kuongezea GPV. Sasa hapa tunazungumza PPV. Lazima wewe uwe umefanya za kwako. Kuna kiwango kidogo cha wewe ambacho unatakiwa ununue bidhaa pia uwauzie watu au ununue utumie, utajua mwenyewe, lakini mwisho wa siku pointi zimefanyika hapo. Jamani, mmenielewa?
Eh, ndio.
Ehe, okay.
Ya, tuko salama.
Kama kuna mtu ana swali naomba aniulize. Mimi darasa langu la leo linaishia hapo. Nataka nijue kama kuna mtu ana swali ili niweze kurekebisha wapi hajaelewa vizuri. Kitabu kinaeleza hivyo vyote ambavyo nilikuwa navielekeza hapo. Kwa hiyo ukienda kusoma kitabu utaelewa zaidi, lakini utaelewa kwa sababu tayari nimesha kufundisha baadhi ya vitu kuliko kama ungekuwa unakisoma tu kitabu kama kasuku na huelewi chochote kinachoendelea, ni ngumu kuweza kuelewa. Lakini kwa sasa kwa sababu nimesha, hiyo ni sehemu unaweza kusoma.
Daktari,
Naam,
hivi ni, kwa mfano kuna hii nanilii umesema tarehe 14 ni mwisho ndo mwanzo wa mwezi na tarehe 13 ni mwisho wa mwezi,
ndio.
na zile PV zinaingizwa ndani ya wiki inabidi iwe tayari zimeshaingizwa.
Kuna maduka, kwa mfano maduka ya mikoani, huyu aliyenunua amenunua Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maduka ya mikoani huwa yanachelewa kwa sababu eh.
Sasa sasa okay, kwa mikoani ambapo sisi tunanunua na zinachelewa, na nimenunua leo, labda zangu zilikuwa hazijakaa sana, nikaja nikaipata let's say tarehe 11 au tarehe and then within a wiki iwe tayari, lakini mwezi umekwisha kufika na.
Ah, okay. System ya BF Suma inawataka wamiliki wa maduka tarehe 13 kuhakikisha wamepeleka kila kitu, hata kama wamenunua mtu mmoja wanapeleka, ili kuweza kufanya comparison ya mwezi mzima waweze kufunga. Kwa hiyo hiyo haina shida, kwa sababu kwenye system yako utakuwa unaona tayari inakuwa lazima iingizwe kwa wakati husika.
Ah, mkuu ulisema kuna njia ya kununua online kama kwa mimi ambaye niko huku, unafanyaje na vipi utaweza kuzipata point?
Nitakufundisha namna ya kununua online. Nitakufundisha namna ya kununua online. Swali lingine?
Mi nina swali hapo.
Haya, karibu.
Asante. Nilikuwa nauliza sasa, ili niweze kupanda hizo level, kwa mfano hiyo labda tuseme kama mi application yangu saizi inaonyesha star 2, labda ili niweze kupanda kwa haraka star 3, star 4, labda ni kuinvite watu waweze kujoin ama ninunue zaidi bidhaa.
Mm, mm.
Ni ipi ambayo inaweza ikanifanya nikapanda kwa haraka zaidi kati ya hizo mbili?
Okay. Ukiunganisha watu, maana yake kinachofanyika na watu na unachokifanya wewe kinakusaidia uende haraka. Ukiwa peke yako utachelewa, kwa sababu wewe peke yako huwezi kufanya kazi itakayokuwa kubwa kulingana na watu wengine. Nikifika kwenye darasa la kesho, ndio utaelewa cutting point ni zipi za mtu mmoja au ukiwa na timu ufanye nini. Ndio kesho swali lako litajibiwa vizuri, afu wewe ndio utachagua njia ufanye peke yako au uongeze watu kwenye timu ili uweze kuona wapi inakupatia faida.
Ah, sawa sawa.
Mtu mwingine mwenye swali? Jamani, kama hakuna, mimi niwashukuruni kwa commitment yenu. Ninaendelea kuiona commitment yenu mlizoniandikia. Ninatunza rekodi kila siku, wanaohudhuria darasani ninaandika, natunza rekodi kwa sababu kila mmoja alinipa commitment yake, na kwa sababu natunza rekodi, kuna siku mtu atafika, "Mimi nimefanya biashara lakini sipati matokeo." Nitamkumbusha, ulisema mwenyewe kwenye commitment yako utafanya kazi siku hizi na hizi na hizi, lakini kuna darasa fulani hukuhudhuria, kuna darasa fulani hukuhudhuria, na kuna mambo mimi niliyafundisha. Kwa hiyo kwa sababu kuhudhuria is not me, it's you, you make a choice to fail. Kwa hiyo ni wewe umeamua. Kufanikiwa ni maamuzi na kufeli pia ni maamuzi. Sasa ndugu zanguni, nataka niwakumbushe wale ambao wako Dar es Salaam na mnatamani kuhudhuria kwenye ile event, niliwatumia link ya namna ya kuweza kununua ticket. Tafadhali nunueni ticket mapema kwa sababu najua kuna siku mbili, kesho na kesho kutwa, tiketi zinaweza zikajaa, ukakuta tayari tiketi ziko sold out, ukashindwa, kwa sababu kuna watu wengi sana Wanatoka mikoani wanakuja. Kwa hiyo nunua ticket, na ticket ni limited kwa sababu tuna idadi ya watu kamili ambao siti zimekuwa arranged. Kwa sasa hivi mradi tiketi zipo, nunua tiketi yako mapema uwe nayo ili usipate shida siku utakapofika ukute siti yako imekaa pale. Kutakuwa na very inspirational, lakini tomorrow kiongozi wa BF Suma anayepokea pesa nyingi kuliko mtu yoyote Afrika atakuja Tanzania kwa sababu ya kwenda kwenye hiyo event. Kwa hiyo kiongozi anayekuja atakuwa na madarasa matatu. Darasa la kwanza litafanyika Ilala kwenye ofisi ya BF Suma ambayo iko Ilala, jengo la CWT Ilala Boma, ghorofa ya 8. Atakuwepo pale saa 4 mpaka saa 5 na nusu. Baada ya saa 5 na nusu kiongozi huyo atakwenda Mwenge, atakuwepo saa 6 mpaka saa 7 na nusu. Alafu baada ya Mwenge saa 7 na nusu atakwenda Mlimani City, kutakuwa na ofisi nyingine ya Mlimani City, atakuwepo saa 10 mpaka saa 12 na siku ya kesho itakuwa imeisha. Kwa hiyo unaweza ukapata nafasi ya kuhudhuria darasa la mojawapo kati ya hayo na ukajifunza moja kwa moja kutoka kwa kiongozi huyu. Ni mama ambaye amefanikiwa sana kwenye biashara. Mimi nakumbuka kipindi naanza biashara alikuwa anapokea milioni 52 sijui, sasa hivi anapokea milioni 280. Kwa hiyo ni mama ambaye ananifundisha biashara na najifunza kutoka kwake. Ana maisha fulani amazing sana, anachopa huko, yani kuna vitu vingi ambavyo nitakuja kuwasimulia siku nyingine. Mimi sipendi kumotivate team, napenda kufundisha fact kama hizi kwenye biashara, lakini ukijifunza kutoka kwake pia ni vizuri. Kwa hiyo if you have time na uko Dar es Salaam pia, take that opportunity kuweza kuhudhuria darasa lake. Utajifunza vitu vingi, utaelewa vitu vingi na utapata experience na uzoefu na utakuwa motivated. Kwa hiyo ni mama mzuri sana, atakuwepo kesho. Amekuja kwa sababu ya event ya kesho kutwa, lakini anaingia kesho asubuhi, atakuwa na madarasa hayo, then baada ya hapo ataanza, atakuwa tayari kwa mapumziko, na kesho kutwa atakuwa kwenye semina hiyo ya siku nzima, na atakuwa baada ya hapo atakuwa anarudi Kenya. Kwa hiyo jamani, mimi niwashukuruni sana, asanteni.
Mkuu, kama naombi, kama itawezekana, kwa sisi ambao tuko mbali tunataka kujifunza ile darasa, utuwekee japo live tupate kufaidika naye kidogo.
Mm, mm. Sijajua kama kutakuwa na mtu atakayeenda live, kama atakuwepo nitakutumia link. Mimi mwenyewe sipo Dar es Salaam, kwa na mimi mwenyewe niko mkoani, nataka kuondoka na mimi kesho kwenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitachelewa kufika Dar es Salaam, nitachelewa kufika kwa nafikiri nitapata darasa kama moja, lakini nikimpata live basi nitashare, nitakwenda live. Nikimkosa nitashare link ya mtu ambaye atakuwa ameenda live kwa wakati huo, ili uweze kupata ABC. I think Mwijage atakwenda live, kwa hiyo nitashare na nyinyi, nitamuomba aende live ni share, lakini ni vizuri kwa wale ambao mpo, nende naye, kutana naye in person, inaongeza zaidi imani. So guys, thank you very much, asanteni sana, usiku mwema, na niwashukuruni sana kwa commitment yenu na mimi ninajitahidi kuwa committed kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja ili mfike muwe na understanding nzuri, ili unapofanya biashara unafanya huku unajua unafanya kwa sababu gani, sio unafanya kwa sababu kiongozi amekumotivate au leo nije nianze kusema jamani, fanyeni hiki nitawapa hiki. Ah ah, mimi sio mtu wa hivyo wa biashara. I promise you I will teach you business and now I'm teaching you business. Nitakuonyesha namna gani hela zinapatikana. Hii ilikuwa ni introduction. Kesho tutaendelea kipengele kingine, tutaenda mpaka nitakuonyesha namna gani unapata hela, then it's you to fly the way you want to get money ambazo unazihitaji, kwa sababu everything itakuwa naked. So thank you very much, may God bless you. Usiku mwema jamani, muwe na usiku mwema. Naweza mkafungua mic mnaongea huku mnatoka.
Kwako pia.
Asante, asante, asante.